Kureview album, kuna msanii amecomment pale, atakuja kweli? Nikasema yes.
Kaonekana bwana.
No.
Kaonekana yeye mwenyewe atakuwa kamuona nadhani.
Hapana, mimi sijamuona.
Hajaenda Instagram, of course.
Gentrizi.
Gentries mwa kitabu akacomment kwamba atakuja kweli. Ikanishtua kidogo, nikataka kujua kuna aina gani ya I don't know ni maisha au ni nini ambayo umeitengeneza kwa baadhi ya watu. Kwa nini yani watu wanashindwa kuamini hicho ambacho I don't know niseme nini hapa Bino, lakini natamani kujua kwa nini kuna aina fulani ya maisha umeyachagua.
Yani I don't understand kwa sababu I'm here, bro. You feel me? And we talked kwenye simu, si ndio?
Yeah, tumeongea kwenye simu, yeah.
Yeah, I don't know, yani sijui kama they know what they're talking about kwa sababu I'm totally different na watu wanachochukulia ni kwa sababu I don't talk about myself. I don't show anything about myself. Sijui umenielewa. I only kazi yangu mimi ndo nafanya ijielezee. Kwa hiyo pengine hiyo inasababisha kila mtu anatengeneza tabia yake ya kwangu, yani ambayo yeye anaiona kwa perception yake, kwa picha ya nje tu anaoniona, lakini deep inside mi mwenyewe I'm different person.
Anakuwa na perception yake kuhusu wewe. Yeah. Oh.
Yeah.
Nilikutana na Izzo Biznez juzi na tulikuwa tumekaa somewhere tukawa tunasikiza album yako, ambacho alikiongea yeye, yeye ana perception tofauti kidogo na wewe. Anasema ni kijana ambaye toka na kufahamu mpaka leo anaendelea kufahamu. Ni kijana mwenye nidhamu ambayo ya hali ya juu, mpaka kuna muda anaogopa kwamba una act ama ndio uko hivyo, lakini kila siku anaona uko vile vile, yani hujawahi kuchange kwa sababu ya mafanikio ama ya kipato ambacho umewahi kukipata.
Hey, shout out kwa brother Izzo Biznez, mara nyingi amekuwa akinishauri, tunaongea sometime randomly tu ananicheki usiku sana, ananiambia I've been thinking about you lately, afu kuna kitu hiki na hiki na hiki pengine nadhani ukikifanya kitakuletea manufaa, kwa sababu he was here kama mimi nilipo sasa hivi, Izzo Biznez alipita hapa, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo ananielekeza vitu ambavyo ana experience navyo kama bro, na namsikiliza na vifanyia kazi vinavyoviona vinaweza kuniletea maendeleo na nini, na nampenda sana bro kwa sababu ni mtu ambaye ana moyo safi sana. Yeah, man.
Unazingatia nini sana kwenye kuchagua marafiki?
Nazingatia mioyo tu. Mioyo kwa sababu huwezi kumtambua mtu kwa nje kwa haraka haraka, japo kuna usemi unasema kwamba kinachosema moyoni unaweza ukakigundua kwa sura. It's easy to recognize people kwa kuangalia machoni mwao, lakini it's easier kama ukiwa ukamstudy huyo mtu kwa muda fulani hivi, moyo wake.
Oh yeah.